Nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa watumishi wa Tume ya Mipango kwa kuondokewa na kiongozi wenu, lakini pia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa kuondokewa na mmoja wetu. Tuwe pole sote serikalini, kwani tumeondokewa na mtendaji wa aina yake. Ndugu Mafuru alikuwa pia muumini mzuri na mcha Mungu kama tulivyosikia hapa. Hivyo nitoe pole kwa waumini wenzake wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ambako sio tu alishiriki ibada bali pia kama tulivyoambiwa kwa nyakati tofauti za enzi wa uhai wake, marehemu amewahi kuhudumu kama mzee wa kanisa. Niwaombe tuendelee kuwa karibu na familia ya mpendwa wetu na kuiweka kwenye maombi ili wapate faraja zetu, lakini na faraja ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ushujaa unaweza kujitokeza katika namna mbalimbali. Katika fanya kazi kwa bidii na kujitoa kwa taifa lako, bila shaka ni namna iliyo dhahiri ya ushujaa. Hivyo basi nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Yamesemwa mengi hapa na tumesikia. Alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa kupitia sekta binafsi na hata sekta ya umma, hivyo ameacha pengo kubwa. Ndugu yetu Lawrence alifanya kazi kwa umahiri na weledi wa hali ya juu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na kote huko ameacha alama chanya zisizofutika. Tumesikia hapa kazi aliyofanya akiwa msajili wa hazina, lakini pia nafarijika kwamba vuguvugu lile alilolianzisha limekuwa na mchango mkubwa kwenye mageuzi makubwa tunayoendelea nayo chini ya ndugu yetu Mchechu kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma, na mageuzi hayo yameanza kuleta matokeo chanya. Kutokana na sifa zake za ubunifu, uchapakazi na weledi, nilipokabidhiwa dhamana ya uongozi wa nchi yetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Lawrence alikuwa mmoja kati ya washauri wa karibu sana waliojitolea bila kuteuliwa. Alikuwa ananishauri mengi, na hivyo niliamua kumteua kwa kamishna wa sera katika iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini mwaka mmoja baadaye nilimteua kwa katibu mkuu katika wizara, naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha anayeshughulikia uchumi na sera. Aidha, nilipofanya uamuzi wa kuirejesha Tume ya Mipango ili tuweze kuwa na chombo kimoja kinachoratibu mipango ya nchi yetu, mipango ya kitaifa, nilimuona ndugu Mafuru kuwa ni mtu sahihi kwa ajili hiyo au kwa ajili ya kazi hiyo. Nataka niseme hapa sikuwa nimekosea. Hivyo mwaka 2023 nilimteua kwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, nafasi aliyoishika hadi kufikwa na umauti wake. Ndani ya mwaka mmoja tu wa utumishi wake kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, ndugu Mafuru aliweza kuweka mifumo ya kitaasisi.
Kuwa mume na baba mwenye upendo kwa familia yake, akiwaacha mke wake Noela na watoto wawili Lorraine na Lona. Tano, ugonjwa na kufariki. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianza kuugua mwezi Agosti 2024 na alihudumiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na baadaye kupelekwa hospitali ya Apollo New Delhi, India kwa matibabu zaidi. Marehemu alifariki kwa ugonjwa wa saratani ya damu leukemia tarehe 9 Novemba 2024 akiwa na umri wa miaka 52. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.